Yes, of course, karibu sana katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha. Kubwa zaidi ni uongozi wa mabingwa wa soka Tanzania Bara Simba Sport Club umepiga marufuku tochi za miale ya kijani ambazo zimekuwa zikitumiwa na mashabiki kuwamulika wachezaji wanapokuwa kwenye majukumu yao uwanjani. Simba imepiga marufuku tochi hizo kuelekea mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali kombe la shirikisho dhidi ya Orlando Pirates utakaopigwa siku ya Jumapili uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Meneja wa habari wa mawasiliano wa Simba Sport Club Ahmed Ali amesema mashabiki wa Simba Sport Club wanapaswa kuacha mpango wa kuingia na tochi hizo ili kuinusuru klabu yao kutozwa faini na shirikisho la soka barani Afrika yaani CAF. Mchezo wetu uliopita dhidi ya USGN, baadhi ya mashabiki waliingia uwanjani na hizo tochi licha ya kupiga marufuku. Simba kama taasisi na kama klabu hatupendezwi na utamaduni huu ambao sio utamaduni wetu. Simba Sport Club ina utamaduni wake, sio huu ambao baadhi ya wenzetu walichagua katika mchezo uliopita. Tunawaomba sana wanasimba wote, huu mpango wa kuja na tochi uachwe mara moja ili kuinusuru klabu yetu kuingia kwenye kadhia ya kutozwa faini na shirikisho la soka barani Afrika. Hayo yalikuwa ni maneno au yalikuwa ni sehemu ya kuweza kuleta usawa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Ahmed Ali ameweza kuzungumza nasi kupitia hicho ambacho ameweza kuzungumza. Lakini Simba ilitinga robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa kishindo kufuatia kisago kilichoishukia USGN ya Niger bao 4-0 siku ya Jumapili Aprili 3 uwanja wa Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Simba imemaliza nafasi ya pili kwenye kundi D ikiwa na alama 10 sawa na RS Berkane ya Morocco, huku ASEC Mimosas ya Ivory Coast na USGN ya Niger zikitupwa nje ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na Simba wanategemewa sana katika mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo wa ng'ata ni kung'ate baina ya timu hizo mbili ili kuweza kutafuta nafasi ambayo inaweza kuwaweka katika sehemu ambayo ni nzuri zaidi na sehemu ambayo itawafanya Simba kujivunia kwa kile ambacho wamekipanda kwa muda mrefu, huku Pablo Franco Martin akikiandaa kikosi zaidi katika kuleta yale ambayo yataleta maana zaidi. Lakini Ahmed Ali ameweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea katika mchezo uliopita na kuwaomba mashabiki wawe watulivu na wasitumie kitu ambacho kinaweza kuwafanya Simba kuingia katika hali ya sintofahamu na kutozwa faini na shirikisho la soka barani Afrika, yani hapa nalizungumzia CAF. Lakini mara baada ya hapo tuweza kupata wasaa kuzungumza na meneja Ahmed Ali kuhusiana na usajili wa wachezaji mbalimbali. Akasema hilo ni swala la muda, lakini la hapa sasa Watanzania watazamie mchezo ambao utakuwa ni mchezo Simba kutafuta kile kilicho bora zaidi na mashabiki waje kwa wingi kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa zote kwa haraka zaidi.